Ilikuwa siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi nikakuwa naenda hotelini. Nilivyoenda hotelini nikakutana na mkaka, ndo akaniziba mdomo, ndo akanichinja. Nilivyonichinja ndo nikakimbia nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani ndo nikaenda hospitalini. Ndo nilivyotoka hospitalini nikarudi nyumbani. Mama akawa amenifungia ndani ili nisitoke nje. Alivyonifungia ile siku ile wale wamama ndo wakaja, walivyokuja wakanipeleka kule ofisini. Walivyonipeleka kule ndo wakawa wananiuliza kwamba ulichinjwa na nani, nikamwambia simjui. Ndo akaniambia huyu mama alikuwa anakufanyia, nikamwambia alikuwa ananipiga. Akaniambia haya. Akaniuliza kwamba alikupiga wapi, nikamuonyesha. Naamka saa 11 nilikuwa na deki, saa 1 nilikuwa naenda shuleni. Nilikuwa naenda hotelini. Nilivyoenda hotelini ndo nikakutana na mkaka, nilikuwa nimebeba karai na maharage. Nilikuwa nampisha maana nje ilikuwa sone, nilikuwa nyembamba. Sasa nikampisha ili apite. Nilipompisha ili apite ndo akanikaba akaniziba mdomo.
Nilipata taarifa ya mwanangu Dorcas ambaye alipigwa na mtu asiyefahamika. Lakini taarifa hizo nilizozipata nikajaribu kupeleleza nani amempiga mwanangu, ikasemekana kwamba hakuna na hajulikani aliyempiga. Nikaamua kutoka Arusha kuja Moshi. Nilivyofika Moshi nikapata taarifa za mwanangu, nikaenda Himo, kituo cha polisi. Nilivyofika Himo nikaambiwa mwanao Dorcas yupo Uchira. Nikafuatilia taarifa za mwanangu nikaambiwa kwamba mtoto yuko Msaranga. Sasa nimeamua kuja kumuona mwanangu, ndo nakuta mtoto wangu kaumia, ameumia kweli. Nimehakikisha kwamba mimi mzazi ni kweli amepata tatizo hilo. Mimi nilimwacha mtoto kwenye mazingira ambayo ni mazuri, na mimi niliagana na huyo mama nikaelekea Majengo kufanya kazi. Nilipofika Majengo nikapata mume akanioa, nikaelekea Arusha. Nilipofika Arusha nikawa na mawasiliano na mwanangu mwezi wa 12, nikamwambia mwanangu, naomba uje Arusha tukae. Mtoto akasema kwamba mimi sitaweza kuja, labda uongee na mama. Nikampigia mama ambaye anakaa naye nikamwambia naomba mwanangu aje Arusha tukae naye. Mama akasema kwamba sintaweza kumruhusu akaja mwenyewe maana huyu ni mdogo.
Kwa majina anaitwa Dickson John Mkwazu, mwenyekiti wa kijiji cha Uchira. Taarifa hizi za mtoto kukatwa maeneo ya shingoni nilizipata siku ya Alhamisi tarehe 2 kwenye majira ya saa 4 kasorobo asubuhi, na nilivyozipata niliwafikia wahusika na kunieleza kwamba mtoto yule alipata hayo matatizo ya kukatwa kwa muda kwenye mida ya saa 12 kasoro robo, yaani saa 11 dakika 45 asubuhi, wakati wamemwelekeza kwenda kwenye mgahawa kupeleka vitu kwenye mgahawa, ndipo wao waliposikia kelele ya mtoto wakatoka na kukuta mtoto amekatwa, na wakimuuliza ni nani hawamjui, na mtoto mwenyewe hamjui aliyemkata, na damu ilikuwa inatiririka kwa wingi sana. Hali yake haikuwa nzuri sana, lakini baadaye ilikuja tena kumuona wakati ametoka hospitali, kwa sababu alitoka siku hiyo hiyo mida ya saa 9 alasiri. Alivyotoka nilienda nikamuona, hali yake ilikuwa sio mbaya.
Hisia zetu, kwa mfano kama mimi nimeumia sana kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi za watoto, na kila ninapokutana na masuala ya watoto nazidi kuumia.
Yani kwa haraka kwamba tulikuwa tunaomba kwamba yani wazazi wajishughulishe na shughuli, kwa sababu kama hivi huyu mtoto aliachwa hapo kwenye hiyo nyumba kama ni moja ya msaada, lakini sasa msaada umegeuka umekuwa ni kero sana. Yani amekuwa mama kabla ya umri wake, amekuwa yani ni mtoto ambaye kwa sababu hata hiyo siku yani labda kwa nini mimi kama Jenifa niliona huyu mtoto amedhulumiwa? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni saa 12 nafikiri. Saa 12 kwa mtoto mdogo anayesoma kuamshwa muda ule na kwenda kibandani, na yale maharage hayakumwagika afande na ni waandishi wa habari. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mtoto yeye katika maelezo yake hata ukimsikia ni mtoto ambaye anayeogopa. Kwanza tulimhakikishia kuto kurudi kwa yule mama, ndo akatupa taarifa kama hizi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama kuna mashirika yanayoweza kusaidia watoto ambao wazazi wao hawana uwezo au serikali wasaidie.
Kwa majina naitwa Sajenti Mwajabu Mzee, nipo dawati la jinsia mkoa wa Kilimanjaro, kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Kwa matukio ambayo yanaendelea, nipo ofisini, nimepata wageni, lakini kutokana na matukio ambayo yanaendelea katika mkoa wa Kilimanjaro, ule ubizi ambao unakuwa hauna maana, japo kuna ubizi wengine unakuwa na maana, lakini je, tuangalie ule ubizi ambao tunaufanya ni kwa ajili ya faida ya nani? Sasa unamtuma mtoto saa 11, unamtuma mtoto saa 12 aende dukani akafanye nini? Mwisho wa siku tena na vibaka kama hivyo, anaamua kumpiga au anambaka au anafanya kitu chochote kile cha hatari. Kwa hiyo tujitahidi kuwa nao karibu watoto wetu.